Hey besties, karibu tena Fooddiary TZ, na leo ni siku nyingine tena tunafanya recipe nzuri sana, na kama ni mgeni kwenye hii channel yangu usiache kugusa neno subscribe hapo chini, bonyeza kengele itakayotokeza mbele yako wa kwanza kupata video zangu kila ninapoweka hapa YouTube. Na leo pishi la leo tunapika dagaa watamu sana sana kutoka Ida's Fresh Dagaa, na tutaanza kwa kuandaa mahitaji yetu. Na hapa tutaandaa kitunguu maji, utakikata kwenye slices ndogo ndogo kuendana na jinsi ambavyo wewe utakuwa unapenda. Yaani hakikisha unakikata kwenye style ndogo ndogo ama cubes kama mimi hivyo nilikata. Na baada ya hapo utaandaa nyanya chungu, na hapo nilitumia nyanya chungu karibia 6 mpaka 7 hivi zilikuwa za kiasi, na pia nilitumia bamia 5 pia mpaka 6, na nilikuwa naziondoa tu hiyo sehemu ya juu pamoja na sehemu ya chini. Alafu pia nikatumia nyanya moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Chonga vizuri alafu uikate kwenye cubes. Kwenye pishi la dagaa mimi huwa sipendi ku grate nyanya ama kuangua. Na vile nitatumia pilipili boga za aina tatu, unaweza kutumia yote ile ambayo uko nayo karibu. Na vile vile nitatumia carrot moja pamoja na majani ya giligilani kiasi. Twende jikoni. Utaweka mafuta vijiko viwili mpaka vitatu kwenye sufuria. Akipata moto wa kiasi utaweka kile kitunguu maji ambacho umekikata, kilikuwa kikubwa sana hichi kitunguu, na utakikaanga mpaka kianze kulegea kama hivyo, alafu utaweka nyanya chungu. Na kwenye kitunguu hiki utatumia takriban dakika 1 mpaka dakika 2 na nusu hivi, alafu utaweka nyanya chungu kwa dakika zingine 2, alafu utaanza kukasa zile pilipili boga zako za rangi tofauti tofauti. Baada ya hapo changanya vizuri mpaka vichanganyike, alafu uache vijipike kidogo kwa takriban dakika 1 tena na nusu mpaka dakika 2. Alafu vikishachanganyika vizuri kama hivyo utaweka sasa green paste ambayo hapa kuna recipe yake hapa YouTube, andika tu Fooddiary TZ green seasoning utaipata. Baada ya kuchanganya dakika 2 mpaka 3 hivi utaweka sasa nyanya ambayo umeikata. Na mimi kwenye pishi langu la dagaa huwa sipendi kukwangua nyanya kabisa, kwa sababu nikikwangua nyanya naona kama vile mchuzi unakuwa mwepesi, unakuwa na maji maji. Weka chumvi kiasi kwa kuonja, alafu funika kwa takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto tu wa kiasi mpaka nyanya ianze kujipika. Na nyanya ikishaanza kujipika kama hivyo hapo utakuwa umeshaandaa zile bamia, afu utaweka. Alafu baada ya bamia hizo utachanganya vizuri kabisa, na pia utafunika bamia zijiive kidogo tu kwa mvuke kidogo sana. Baada ya hapo utaweka karoti ambayo tayari umeisaga. Kwa nini nimeweka karoti stage hii? Ni kwa sababu karoti inanyonya sana mafuta, kwa hiyo utajikuta nyanya zinaiva kwa kuungua. Baada ya hapo changanya vizuri, alafu weka maji takriban robo kikombe ili vitu vyako vyote viweze kuiva ama vichanganyike vizuri na upate mchuzi ambao ni kidogo sana. Dagaa haihitaji maji mengi. Pika kwa takriban dakika 2 zingine kwa moto ule ule wa kiasi, funika tena, alafu utafunua sana, utafuatia kwa kuweka zile dagaa. Na hizi dagaa ndizo nilikuwa nimechukua kwa Ida Dagaa Fresh, yani ni wazuri tayari wamechambuliwa, ni kazi yako ni kupika tu wakifika, na ni watamu sana. Changanya vizuri kabisa hapo, nitumie takriban dakika 2 mpaka 3, hakikisha vimechanganyika vizuri, alafu utaweka ile tui la nazi lile la pili sasa, ile jepesi. Baada ya hapo changanya vizuri kabisa, alafu utakamulia limao. Usije ukaweka limao baadaye kuweka tui lile zito, itakuwa inakata nazi yako. Baada ya hapo sasa utaweka ile tui zito, yani coconut cream ile zito kabisa kama hivyo, alafu utachanganya vizuri kabisa mpaka uhakikishe tui lako limechanganyika. Na hapa moto uwe ni mdogo mdogo kabisa wakati unachanganya hivi ili tui lako liive taratibu bila uharaka wowote. Baada ya hapo kama mnavyoona hivyo tayari pishi letu liko tayari. Utaweka zile giligilani kugarnish, na vile vile sapa nilisave na ugali kama mnavyoona hapo tayari nilikuwa nasonga ugali wangu. Napenda ugali mlaini pamoja na hizi mboga za majani ambazo recipe nitawaleteni hapo baadaye.
Na kama mnavyoona tayari recipe yetu imekamilika na nilisave ugali wangu. Na ninachopenda mimi kwenye kupakua, hakikisha unapakua chakula kwenye hali ya usafi, yani chakula kinakuwa kizuri kwamba sio kama unamwagia mwagia chakula. Save kama hivyo dagaa wako, mboga zako za majani pamoja na parachichi kama mimi, na uenjoy na familia yako. Thank you besties. Tuonane tena pale Instagram natumia Fooddiary TZ, TikTok pamoja na Threads. Bye.